Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Ukweli katika kipindi cha Ujumbe Kwako. Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza, wa Redio Habari Njema na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 9, kipindi cha mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza natoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 aya 9 hadi ya 11, na Injili inatoka kwa mwinjili Luka sura ya 2 aya 41 hadi 51. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Luka. Wazee wa Yesu huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka, na alipopata umri wake wa miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara. Wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu akamuona hekaluni ameketi katikati ya walimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomuona walishangaa. Na mama yake akamwambia, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni." Akawaambia, "Kwa nini kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?" Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Karibuni tutafakari pamoja Injili tuliyokwisha kuisikia hivi punde. Leo neno la Mungu linatualika kutafakari vitu vitano. Mosi, kuwarithisha watoto wetu tunu za imani yetu. Bikira Maria na Yosefu kwa ajili ya sherehe ya Pasaka inawalazimu kwenda Yerusalemu kila mwaka na wamwachi mtoto Yesu. Hapa tunakumbushwa katika familia zetu kuhakikisha tunaenenda sote kanisani, yaani wazazi na watoto. Pia tujenge mazoea ya kusali pamoja kama familia. Kula chakula pamoja ni muhimu sana katika familia zetu. Cha pili, kumtafuta Yesu kila tunapompoteza maishani mwetu. Bikira Maria na Yosefu alimpoteza mtoto Yesu kwenye msafara wakati wa kurudi nyumbani. Kwetu sisi tunampoteza Yesu kwa kutenda dhambi. Yesu mchungaji mwema hachoki kututafuta kila tunapopotea. Tufanye hima kutubu dhambi zetu kila tunapoanguka. Mpendwa wa msikilizaji, na cha tatu ni swali kwamba je, ni wapi tutampata Yesu kila tunapompoteza? Bikira Maria na Yosefu walimkuta Yesu hekaluni. Leo Yesu daima yupo katika sakramenti zake, hasa Ekaristi na kitubio. Yesu yupo katika maandiko matakatifu, pia yupo katika wahitaji. Yesu anasema, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 40. Cha nne ni kujishusha na kuwapa wenzetu kipaumbele. Bikira Maria anapomwona Yesu hekaluni, anaanza kwa kumtaja Yosefu na yeye anajipatia nafasi ya pili. Bikira Maria akamwambia Yesu, tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Rejea Injili ya Luka sura ya 2 aya 48. Ni mwaliko kwetu kuwajali na kuwapa wenzetu kipaumbele na sisi kujishusha. Cha tano, kuwa wepesi wa kusikia na si wepesi wa kuongea. Waraka wa Mtume Yakobo unatusisitizia kuwa kila mtu awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema ama kukasirika. Rejea waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya kwanza aya 19. Majibu ya Yesu kwa Bikira Maria, kwa nini mnitafute? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu? Rejea Injili ya Luka sura ya 2 aya 50. Bikira Maria hakujibu kitu, bali aliyaweka moyoni. Injili ya Luka sura ya 2 aya 51. Leo tunafundishwa kuwa sio kila kitu tunachokisikia lazima tukiseme. Mioyo yetu haichafuliwi na tunachokisikia, bali inachafuliwa na tunachokisema. Mpendwa msikilizaji, leo pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya moyo safi wa Bikira Maria. Moyo safi wa Bikira Maria unamaanisha nini? Moyo safi wa Bikira Maria unaashiria upendo wa moyo wa Bikira Maria kwa ajili ya Mungu na unyenyekevu wake kwa Roho Mtakatifu unaomwezesha kubaki bila dhambi katika maisha yake yote. Kwa nini tunauheshimu moyo safi wa Bikira Maria? Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alisema, kutoka kwa Maria tunajifunza kumpenda Kristo, mwana wa Mungu. Jifunze kutoka kwake kuwa mwaminifu siku zote, kuamini kwamba neno wa Mungu alifanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Mtakatifu Louis wa Montfort anasema, ikiwa utaweka upendo wa kina mama wote katika moyo mmoja, bado hautalingana na upendo wa moyo wa Maria kwa watoto wake. Mpendwa wa msikilizaji, ibada ya Jumamosi ya kwanza kwa Bikira Maria ni ipi? Sehemu ya ujumbe wa Fatima ni kwamba Mungu anatuomba tufanye malipizi kwa ajili ya dhambi za ulimwengu na dhambi zetu. Mwaka 1916 malaika aliwafundisha watoto wa Fatima maombi ya fidia na kuwataka kufanya toba. Bikira Maria mwaka 1929 alimtokea Lucia akamwambia, angalia binti yangu, kwenye moyo wangu umezungukwa na miba ambayo watu wasio na shukurani hunichoma kila dakika kwa kufuru zao na kutokuwa na shukurani. Ninaahidi kusaidia saa ya kifo kwa neema zinazohitajika kwa wokovu wale wote ambao katika Jumamosi ya kwanza ya miezi mitano mfululizo wataungama, kupokea Ekaristi Takatifu, kusali Rozari Takatifu na kutafakari mafumbo ya Rozari. Mpendwa msikilizaji, je, moyo mtakatifu wa Yesu na moyo safi wa Maria unahusiana vipi? Ikumbukwe jana siku ya Ijumaa ilikuwa sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu, na leo Jumamosi ni moyo safi wa Bikira Maria. Lucia, mmoja kati ya watoto wa Fatima, alisema kazi ya ukombozi wetu ilianza wakati ambapo Neno alishuka kutoka mbinguni ili kuchukua mwili na kuwa mwanadamu katika tumbo la uzazi la Bikira Maria. Tangu wakati huo na kwa muda wa miezi 9 iliyofuata, damu ya Kristo ilikuwa ni damu ya Maria iliyochukuliwa kutoka kwa moyo safi wa Maria. Moyo wa Kristo ulikuwa unadunda kwa pamoja na moyo wa Maria. Mpendwa wa msikilizaji, Napohitimisha, tuombe moyo safi wa Bikira Maria utuombee kwa mwanae ili tuwe na moyo safi, kwani twajua ya kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Moyo mtakatifu wa Yesu utuhurumie. Moyo safi wa Bikira Maria utuombee. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Franklin Stefano Magacha wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo, faraja ya watesekao, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani,
Na tulipokee